Leo nazungumza na Mchome Mapovu, tunazungumza vitu vingi sana vya kisoka. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo, na udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tunakuwa hapa mbele yako. Mchome, kwa upande wa Simba tunaona katika mchezo ambao wamecheza tayari wametoa sare na wanaelekea katika mchezo wa kimataifa. Taswira yako nini unakiona hapo kwenye CAF Champions League kutokana na performance current ya Simba?
Yaani itakuwa ni timu mbovu group stage.
Timu mbovu group stage?
Kwa sababu itafungwa michezo yote.
Mimi sioni Simba Mchome kufungwa michezo yote.
Mimi Simba naiona inafungwa mechi zote kimataifa.
Kimataifa, lakini Simba Mchome iko tofauti na ligi kuu Tanzania bara.
Mimi Mchome Mapovu naiona Simba inafungwa mechi zote kimataifa. Msimu huu inafungwa mechi zote.
Hata kuniambia msimu huu Simba inatoka na rekodi ambayo kwa miaka ya karibuni haijawahi kutokea, kutoka katika hatua ya mapema sana, kutoka kucheza fainali kwenye msimu uliopita shirikisho mpaka kuishia hatua makundi CAF Champions League.
Kwanza makundi hatuvuki. Licha ya kuvuka makundi, tutatoka kwa fedhea kubwa na negative 6. Yaani zile mechi 6 zote si negative negative zile. Simba haina uwezo wa kupata hata alama moja.
Hiyo ni timu ya Simba pale kwenda kuvuna alama moja.
Alama moja CAF Champions League. Njoo na mashabiki wote wa Simba unawajua. Mnichape viboko.
Mechi za nyumbani Simba anaenda kuchukua alama 3. Kwa Mkapa.
Timu gani ya kumfunga?
Esperance de Tunis.
Hawezi kufungwa na Simba huyu.
Kwa Mkapa.
Hawezi kufungwa na Simba huyu kwa sababu aina ya wachezaji tulionao, aina ya wachezaji wanaotoka na kuingia, mimi sioni future.
Hiyo ni picha ya Simba.
Huoni mchezaji ambaye anayesajiliwa kusema huyu ataenda kufanya jambo, sioni kwa kweli. Bora hata wangebaki wale wale, tukawapa kocha mwenye mbinu. Mbona Fadlu alipambana nao na akafika finali? Si wachezaji hao hao. Kwa nini baada ya kuondoka Fadlu timu inafanya vibaya? Wachezaji si wale wale. Shida hawa makocha wanaokuja mawinga wanatuchanganya. Kwa hiyo maagent hawa. Kwa hiyo kitendo cha kuwa tunabadilisha makocha, kila kocha anakuja na mfumo wake na anakuja na matakwa yake. Simba hatuwezi kupata hata alama moja makundi.
Lakini Mchome, kinachosemekana ni kwamba nimeona sehemu imeandikwa na Hans Rafael anasema kwamba viongozi wa Simba wako serious sana na jambo la kuijenga timu. Wanabomoa karibia kikosi kizima kuleta watu wapya.
Huu msimu mwingine wa 4, kila msimu viongozi wako serious. Wako serious. Kwa nini mimi nimekataa viongozi wako serious? Wako serious. Na watabomoa sana hadi wakubali.
Sasa uamini kama katika maboresho hayo pengine mnyama anaweza akafanya vizuri?
Hawezi bila mimi Simba. Simba hawezi kufanya vizuri bila mimi.
Kwa nini bila wewe Mchome?
Mimi ndo na maono. Shabiki mwenye maono ni mimi.
Sasa wana Simba bado kutafsiri wewe ni kama mchawi wa kwanza.
Mimi mchawi kweli. Yaani mimi mchawi kweli.
Wewe ndo mchawi wa Simba.
Yaani mimi mchawi kweli kwa sababu watu wanaona mimi kama shushushu. Wanaona mimi kama nimetumwa. Mimi nimetumwa kweli. Kitu ambacho hakijui. Mimi madhaifu ya ile timu mimi nayajua. Na mimi na uwezo wa kuijenga ile Simba ikasimama. Nakwambia mimi tajiri wanipe tu tajiri niwe naye hapa. Niwatengenezee timu.
Okay, ndio leo hii umepata nafasi ya kuitengeneza Simba, unaanzia wapi?
Sasa sitawapa tips, lakini kwanza nitawatoa wachezaji magetoni.
Magetoni kivipi?
Sinawatoa kwenye apartment naweka kambini.
Kwani wamekwambia Simba hawana kambi?
Bana mambo ni mengi, utaomba ushahidi unao, lakini mimi ninavyoona wala wanavyocheza watakuwa wanapenda sana mademu.
Jean Charles Ahoua ikisemekana hayupo, Mukwala naye tumeona tayari kashatambulishwa.
Katambulishwa Mukwala.
Almasri hujaona?
Mimi sina bando kaka.
Ah bwana.
Kweli?
Bwana. Au tumtafute hapa.
Striker Almasri wamemtambulisha Steven Desse Mukwala.
Mukwala.
Striker refu kuliko goli.
Wa.
Akiruka wa. Ahmed Ally achunguzwe.
Mukwala.
Ahmed Ally
Kama Almasri wanamtambulisha na maana ni mchezaji mzuri.
Achunguzwe.
Kwa nini?
Kwa sababu ni aina ya mtu ambaye anatujaza.
Anawajaza kivipi?
Striker refu kuliko goli ameondoka. Kweli? Mimi sipo Instagram, sina taarifa. Hii taarifa imeniumiza.
Unamilia Mukwala?
Steven Desse Mukwala anaondoka Simba. Striker refu kuliko goli. Akiruka wa anaondoka Simba.
Amekuumiza sana
Mchezaji mwenye 10 plus goals ana goli 13.
msimu uliopita.
Unataka mchezaji gani? Wenyewe watuambie hawa wachezaji wanaoleta hawana hata magoli moja moja. Nani anaweza?
Pole sana Mchome bwana.
Nimeumia sana. Steven Desse Mukwala ameniumiza moyo wangu na unavuja damu. Nisikilize, tukiweka unafiki pembeni, mchezaji ambaye anaifungia klabu goli 10 kwa msimu sio mchezaji wa kuachwa dirisha dogo. 10 plus sio wa kuachwa, huyo ni wa kuaminiwa na kupewa nafasi. Steven Desse Mukwala, Mukwala.
Balaa limeisha Bongo.
Timu inakufa ile. Tunaiua Simba.
Lakini Mchome si ni moja ya maboresho ambayo yanaenda kufanyika.
Mukwala huwezi kuboresha kwa sababu unamtoa Mukwala unamleta nani?
Tunaona vyuma vipi vimeanza kushushwa.
Una uhakika gani vitafanya vizuri? Mwanangu Mukwala kaniuma. Babu Ali nimeumia kwa sababu hii betting tunaoifanya always tutaliwa. Huwezi kumwacha mchezaji mwenye goli 10 Ahoua haonekani. Top scorer haonekani. Unaleta wachezaji wapi wanakuja kufanya nini? Wakikwama. So si huyo katoka Singida top scorer sikaja pale Kanasa. Sijapenda viongozi wanavyofanya.
Moja kati ya maboresho ambayo yanafanyika, tumesikia majina mengi. Kuna wachezaji wengine watapelekwa polisi Kenya, moja wapo ni Budo Mutale, anaweza akatolewa kwenda kule. Tumeona Jean Charles Ahoua ikisemekana tayari out. Ni moja kati ya maboresho. Tumesikia pia golikipa Musa Kamara inawezekana pia akaondolewa kwenye mfumo.
Inauma.
Hao ndio wachezaji ambao nyewe Mchome mlikuwa mnalalamikia.
Mimi sijawahi kulalamika kwa sweeper golikipa yule. Golikipa bora kabisa yule Musa Pimpin Kamara. Unaenda kumleta nani? Unamtaka nani? Unamwacha wiki 10 tu hizo tumeshindwa kumvumilia. Katumelogwa. Au nisikilize nikwambie. Tumtafute Kamchape.
Kamchape ndo nani tena?
Kamchape ni waganga fulani ambao wako mkoani kwetu Kigoma, wanatumika kutoa majini na mapepo na watu walologwa pale. Wale viongozi watakuwa wamelogwa. Mimi nakwambia viongozi wa Simba wamelogwa. Sio maamuzi yao ya kawaida. Wewe unaacha wachezaji first 11. First 11. Kuna tetesi sekara kalamuka la bwa. First 11. Jean Charles wa Steven Desse Mukwala. Haya, Budo Mutale. Haya, mwingine
Ndio Mukwala.
Mukwala watano. Unaenda kumleta nani? Watano wapya.
Yesu pia kaondoka.
Yaani shida inakuja wapi? Unaacha wachezaji watano wa kigeni, unaleta watano. Una hakika ulionao watafiti? Kwa sababu kabla inabidi uwe nao ambao wako wazuri. Unajua Yanga msimu wa kigeni ameleta ngapi? Si wawili. Depo na Okelo.
Hatujui wanaoshuka mwingine.
Hata wewe watatu wanatosha. Sasa wewe dirisha dogo unataka ulete wachezaji 7 waje ufanye. Ndio hivyo. Tutafute Kamchape akawachape wale viongozi wa Simba wamelogwa.
J&R Mtita Unisex Saloon nakukaribisha sana msimu huu wa Januari. Kuna watu wengi sana wanazungumza kwamba Januari mambo ni magumu. Tunaita Januari, yani njaa plus na Januari. Sasa sisi tunakufanya bajeti yako inakuwa ipo salama kabisa kwa sababu bei zetu ni nafuu sana katika saluni zetu ambazo ni unisex. Tunaita saluni unisex kwa sababu huduma za kike na huduma za kiume zinapatikana pahala pamoja. Sasa fanya hivi, fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana karibu nawe. Tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tuko pia Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tunapatikana Kigamboni pale Mikwambe Maliasili, Pia tunapatikana Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako. Mabango yetu yanajieleza katika saluni zetu zote. Ukifika pale utaona juu kabisa nasema kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Lakini pia kuna huduma nyingi sana kama wale ambao wanapenda kuzingatia mionekano ya ngozi zao, tunafanya scrubs za aina zote, tunafanya pedicure, tunafanya manicure. Wale ambao wanapenda kufanya facial, karibu sana siku ya leo. Ambao wanapenda kufanya stima, karibuni sana sana sana. Pia katika saluni zetu za kike, kwa wale wakina dada, wakina mama, mitindo yote ya nywele inazingatiwa pale, fashion ambazo ziko trending na fashion ambazo ziko tunasema za asili. Kwa hiyo karibu sana kwa ajili ya kupata huduma bora. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook page ni JNR Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona wateja wetu wakiwa wanapendeza.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.